Tii sheria bila kushurutishwa. Watoto wa Mudi walikuwa wameweka mkazo kwamba wacheze, na sisi tuwaambia msipokuja mtakuwa mmetuogopa, na mkija mtakuwa mna msimamo. Kwa mpaka sasa hivi mitoto wa Mudi nani naamua kuja, kwa sababu hata tarehe 8 kama bodi ya ligi ingekuwa na msimamo kama ile leo tarehe 25, mimi nimekwambia watoto wa Mudi siku ile leo wangekuja. Si unaona wao wanatishia nyao, sio hapo amepocha anasema anakuja. Kwa hiyo hata bodi ya ligi mimi nawasisitiza, wakiamua kufanya jambo, wakikunja ngita kunja ngita kweli. Mtoto mleavyo na ndivyo akuavyo, una huruma sio malevi.
Kwa nini walikuwa hawataki? Walikaa kimya.
Walikuwa hataki, wanatuogopa. Wewe angalia mpaka amegomea press kule jana, angalia mazoezi jana amegomea. Tulikuwa tunasema tunawazuia, mbona jana uwanja ulikuwa open, mbona hawajaje kufanya mazoezi? Kwa ile mitoto ishakuwa mitukutu na inaogopa kukandwa mara tano mfululizo. Wewe unafikiri kukandwa tano mchezo? Wewe katika mechi mbili nilizocheza mimi, mechi mbili goli 10, yeye mwenyewe ogopi. Alafu mechi nani?
Adhabu yao leo nini sasa mtoto bora? Adhabu yao leo
Adhabu yao leo? Adhabu yao leo ni kipigo kwa dufua. Yaani leo nataka zile tano na mdondo.
unadhani watakubali?
Zile tano nilizomdondosha. Kwani wanaopigwa tano unafikiri waga nakubali? Sio waga tunasurutishwa, yani sio waga tuna wimbo mmoja unasema utake usitake lazima udufuliwe. Kwa mtoto wa Mudi siku ya leo atake asitake lazima adufuliwe. Na leo tulikuwa tunataka pointi moja tu, lakini kwa sababu ana kamdomo hata tukamkande. Mtoto wa Mudi leo atoki kaka.
Kamnyoshe, kamgaragaze.
Nimekwambia na ndio maana nimemwandalia mpaka na fimbo. Asipokuja atacheza hata kwa bakola. Ila madam sasa anakuja, hii bakola nitaiweka pembeni. Sasa nitakwenda kumnyosha na kina Pacome.
Sogea mbele kidogo mzee Utopolo.
Kaka, mtoto wa Mudi atoki kaka. Mara tano mfululizo mtoto wa Mudi nakwenda kumnyosha. Gari bovu pelekwa gereji. Sasa lile naona gari bovu sasa. Ngoja nikamnyoe. Nataka nikienda nani kule Zanzibar, niwe na kombe la ligi kuu la Golden Leaf. Saa 11 mpaka saa 1 kwapa zangu zitakuwa juu. Nimenyanyua kombe la Golden Leaf. Kaka, natokaje kwa tsunami hii kaka?
Na wewe unaamini kwamba hamtaki marefa wa nje?
Sisi sio kusema hatutaki. Sisi refari yoyote aje. Sema sasa kwenye mechi hii, kwa sababu mtoto wa Mudi alikuwa anaonekana ni mkaidi. Wale marefari akina Arajiga na Skari walivyotajwa kwamba nitakuwa mkasimamie dabi hii, na kama mtoto wa Mudi asipokuja, kanuni ziko wazi. Kama Yanga atakuja, mtoto wa Mudi asipotokea, ingieni pale katikati ya uwanja, pulizeni kipenga, mkabizeni kombe Yanga. Sasa marefari wengi walikuwa wanaogopa kibongo bongo, na ndio maana tukawaita watu wa mabomu. Wewe unafikiri yule aliotoka Egypt yule, wewe unafikiri swala la mchezo mchezo? Mtu katoka kwenye mabomu kule, rafiki yangu.
Watu wa maana.
Mtu wa kujilipua. Na ndio maana tumewaleta watu wa kujilipua. Sasa hawa mtoto wa Mudi asinge.
Achie kila mtu.
Wao wenyewe kwanza walivyotua Tanzania, waliwasema mtoto mtukutu yuko hapa, akaonyesha kile kijola kilichoandikwa Sanda. Alafu mzungu mmoja pale, wale si Waarabu, lakini wakazungumza Kiingereza, wakakwambia no street not surrender, wanakwambia warudi nyuma anaenda mbele. Ina maana warudi nyuma anaenda, warudi nyuma anaenda mbele, kwamba wanakwenda kutoa maamuzi, wanakwenda kushusha baba point 30 anakwenda kunyang'anywa kaka.
Kwa hiyo mkishinda mnaweka na mabango.
Na ndio maana nimekwambia tano kama kawaida yetu, mabango moja kwenda kulisimika kwenye nani male, kwenye lile jumba lao lililokaa kama kumbusho lile.
Mabango mnaweka wapi?
Alafu bango moja tutaondoka nalo Zanzibar kule. Mtoto wa Mudi kaka lazima leo afe, kwa sababu mtoto wa Mudi huyu alikuwa anawacheka wenzao, anasema vibonde, wengine alikuwa anasema amedhaminiwa na GSM. Njoo tarehe 25 ambazo hajadhaminiwa na GSM, umkatalie mama, na mama yuko njiani anasema anakuja, umkatalie mama usije uwanjani. Wangetafuta nje ya kwenda kuishi.
Panzi yupo.
Mpanzu nani mtu mwenyewe nasikia kali akamsha popo kule, nasikia na wadai. Wewe hujasikia hii kaka? Anawadai watoto wa Mudi, alikuja kwa njia ya vikoba, mpaka sasa hivi anadai watoto wa Mudi. Tunajua mkopo kwamba ukija kwa kikoba unakopa leo unaweza kurejesha kesho. Mpanzu kashakamsha popo kule, anataka pesa. Watoto wa Mudi wale cha kubanga wale hawana timu mna kaka. Wewe mchezaji unamsajili kwa njia ya vikoba. Ngoja nimchungulie Debora kwanza. Sasa hivi yuko wapi kwanza? Ndio Debora, Debora yuko. Debora. Nadhani muangalie Debora. Sio ameposti msema. Debora namuona yule anakuja, namuona anakunywa juisi za Mudi Debora yule namuona.
Hivyo vikombe kanyaga ni nini?
Hey. Sasa hapa kwenye vikombe hapa, mtoto wa Mudi alikuwa anasema nataka kombe au vikombe. Waambieni 2024 25 vikombe vyake hivi hapa. Mwambie aje achukue. Na leo nimekuja navyo. Baada ya kutangaza ubingwa, si hapo unanyanyua kwapa pale kombe la Golden Leaf. Mimi nitashuka pale chini, nitakuwa na wakabidhi, nitamkabidhi Mangungu. Mwambieni Mangungu kwamba vikombe vyake 2024 25 hivi hapa. Hivi ndio vikombe lake. Lakini kombe la Golden Leaf achukui kaka. Na leo tunamdufua vidomo kama unaenda Zanzibar kule. Mtoto wa Mudi atakuwa anapika pika na mashindano yoyote. Bado tuna mashindano. Katika msimu huu tunacheza finali 4, haijawahi kutokea hii kaka. Kwa mtoto wa Mudi mwambie, mimi sina mbambama na roho nzuri, vikombe vyake hivi hapa. Kaka, mtoto wa Mudi kwa pila gani aliokuwa nalo, haija nifunge mimi. Na nikwambie bwana, ndugu zangu waandishi habari, leo simpo uwanjani hapa. Si mtakuwa hapa? Njoo nimshuhudie mauaji atomic. Na kwenda kuligaragaza leo. Nina mnalo na usongo nalo 5.
Kikosi bora.
Kikosi bora kitoke wapi? Amecheza kwenye timu, angalau kwenye mechi mbili zilizocheza. Wale Ken Gold hawapigi hata cheche kwenye msimamo wa ligi. Angalau wale Kagera hawapigi hata cheche kwenye msimamo wa ligi. Angalau timu nilizocheza nazo mimi zote zipo kwenye ubora. Angalia wale na Tanzania Prisons yuko kwenye ubora, Dodoma Jiji yuko kwenye ubora.
Hii ya kubaki kimya nadhani ilikuwa ni njia gani? Ilikuwa ni technique ya kuhakikisha kwamba wanapata vizuri.
Kwanza cha kwanza kabisa watoto.
Kuja kuwa Mtego.
Ngoja ngoja. Kwanza watoto wa Mudi ana roho mbaya. Unajua kwa nini wameshindwa kuja kwenye presi? Nikiwa rais wote Tanzania, yale matoto walivyo kwa matukutu wameshindwa kuja kwenye presi. Eti itaonekana kama hamasa kwamba tawahamasisha wale mashabiki watakata tiketi watakuja kwa mkopo.
Wewe ulijua utakuja.
Kwa hiyo matoto haya yalikuwa yani yenyewe yanataka tunyime mapato. Kwa hiyo tuambie sisi hatuangalii mapato, sisi tunachokiangalia cha kwanza kabisa kwenda kubeba ndoo ya ligi kuu Tanzania bara. Sisi niliwana sijui.
Hela mnazo.
Nimekwambia pesa si tunazo kaka. Waangalia zile kombo tunazofanyaga. Wewe unafikiri mtu ambaye hana hela unafikiri anaweza kufanya kombo zile? Hiyo inaitwa ige upe fata upotee. Kombo zile unafikiri zile?
Kombe gani?
Zile kombi tunaenda Tanga zile gari 200 wale watoto wa Mudi wanaweza kufanya konvoi kama ile. Na Zanzibar tumechukua boti 100 tunaenda Zanzibar kule. Wewe unafikiri swala la mchezo mchezo?
Mtoto bana.
Nimekwambia kaka, si konvoi zetu hazina boti 100.
Boti 100.
Kaka, ngoja ngoja.
Sasa si bahari yote mnakataa mmekodi zote.
Kwani nchi hii ya nani? Wewe unasema bali nchi hii ya kwetu, na ndio maana sisi tuliposema tucheze ng'oo na tusema kwa maneno ya kishatamka rudishi hiki mdomoni mpaka kitekelezeke. Baba kijatekelezeka, Mguto hajapiga nyama chini, yule Kasongo hajapiga nyama chini, wamepiga nyama chini, tarehe haijabadilishwa. Toto muda tulikuwa nakitaka tarehe 15 imeahirishwa, haijaahirishwa. Kwa hiyo wao wamekuja kutii sheria tunaoitaka sisi. Sisi tukiamua utake usitake lazima ufate. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi wamefuatwa matako na matakwa tunawafuata sisi. Yaani matakwa tunawataka sisi wameyapata. Na ndio maana tunawaambia watoto wa Mudi watii sheria na vigezo kuzingatiwa, wafuate protocol, wazungu wanaita wafuate protocol ambayo tunaisema kwamba tarehe 25 mtoto ngoma hii ya Hilali, hii ngoma lazima iondolewe.
Bana watumie ujumbe sasa wachezaji wa Simba.
Watoto wa Mudi, sema watoto wa Mudi, namwambia Debora afanye ima ima, aje Benjamin Mkapa, aje Mkabe Ikangalombo, mwambieni yule nani Mpanzu afanye ima ima, aje Mkabe Mzize. Kaka, leo kwa dakika 25 mimi namuona Kagoma na kadi nyekundu. Yaani pila unakwenda kumpigia leo Kagoma dakika 25 za mwanzo namuona Kagoma na kadi nyekundu.
Kadi nyekundu nani? Haya, mtumie salamu ya mwisho Kevin Kijiri.
Nimekwambia huyo Kijili leo naona anakwenda kujikanda tena.
Wa mwisho.
Sema kiberiti. Wewe sema kiberiti. Yaani leo vile viberiti leo viko viwili. Kuna Kijili na kuna yule mwingine nani yule? Nani yule? Nani yule? Shemaloni. Sasa wale viberiti. Sasa yule ngoma sasa namuona ana kadi nyekundu. Yule nani yule Kago nani yule nani Kijili. Namuona kiberiti anaenda kuunguza nyumba yake. Yule mwingine yule nani yule Shemaloni. Naona kiberiti anaenda kuunguza nyumba yake. Maana msako ndoko unakwenda kuupiga leo. Misiri ya kwenda kumtafuta kunguni kwenye sofa. Unajua mtu kunguni ukimkosa unalipua sofa zima. Kwa leo mapigo unakwenda kumdondoshea mtoto wa Modi. Misiri ya kumsa.
Mapigo makali.
Nimekwambia mtoto na kwenda kumshushia tsunami.
Mapigo makali mtoto pole.
Lile pila langu pila unome pila uyangasule. Baba leo mtoto wa Modi yule Debora atakuwa anawaamkia shikamoo yake na Mzize leo. Zile vyenga ambazo zitakuwa wanapigwa mpaka ubaba ataitwa ubwao kaka. Watoto kwa na hasira nao. Kwanza watatueleza ni kwa nini mbwa mkali lakini hana mapembe. Kaka nitawauliza kwanza kitu kingine. Kwani ulikimbia tarehe 8 na tarehe 15 kwa nini ukwenda uwanjani kwenye tarehe tajwa? Kwani umekuja tarehe 25?
Mzee Topolo. Fresh mwana.
Kaka waje wasije, waambie bakora ziko pale pale chwa.
Pale pale. Sawa.